Mkuu wa mkoa wa Ruvuma Bi Christina Mndeme amewataka wafanyabiashara mkoani Ruvuma kutumia mashine risiti elektroniki EFD ili kudhibiti usimamizi wa mapato kwa wafanyabiashara wadanganyifu. Hayo ameyasema wakati akizungumza na wafanyabiashara mkoani Ruvuma.
Ndani ya mkoa wa Ruvuma utoaji risiti ni lazima na sio hiari, na utoaji wa risiti ni haki ya mteja, na kutotoa risiti ni kosa. Hatua ambazo tutazichukua kwenu wafanyabiashara, kwa yule ambaye hatoi risiti, kwanza tutamfungia biashara, pili tutamfikisha mahakamani. Hilo sitokuwa na mchezo lao ndani ya mkoa huu wote. Na vile vituo vya mafuta ambavyo sasa hivi natoa risiti kwa masharti, ninavifuatilia na leo natoa onyo waache hiyo tabia, wakiendelea na vifunga hivyo vituo vya mafuta. Unamwambia mteja, sikupi risiti ya EFD kwa sababu umenunua lita 5 mafuta. Unampa masharti. Wewe ni nani?
Aidha, Bi Mndeme amewataka wafanyabiashara kuwekeza katika wilaya Nyasa ili iweze kuvutia watalii kutoka ndani na nje ya nchi.
Mjipange kutumia usafiri wa majini wa Ziwa Nyasa kusafirisha bidhaa na abiria, kutumia usafiri wa Ziwa Nyasa. Sasa tunakwenda kufungua meli za mizigo na za abiria. Tumieni usafiri wa majini kusafirisha bidhaa na vile vile kutangaza bidhaa ambazo zinapatikana ndani ya mkoa wa
Sisi katika wilaya ya Songea na halmashauri zote tuko tayari kushirikiana na wafanyabiashara wote wanaoendesha biashara zao zote, biashara zao katika halmashauri zetu.
Mimi ni Enadi Ignas wa Ruvuma TV.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.